Naposema katiba ni sheria mama, ni kwamba ni sheria ambayo inazaa sheria nyingine. Ni ile sheria kuu ambapo sheria nyingine zinatokana na katiba, kwamba kila sheria ya Tanzania kwa mfano lazima itoe reference yake au confirmation yake kutoka kwenye katiba, lazima irandane na kile ambacho katiba inasema.
Kwa uelewa wangu na ufahamu wangu, katiba ni kwa niaba ya kuongoza Tanzania au Watanzania.
Katiba kwa Tanzania ni sheria zilizowekwa ndani ya ile katiba ambayo inafaa kila Mtanzania aifate.
Katiba ni sheria mama, sawa, inaonyesha misingi ya kisiasa na madaraka au majukumu ya serikali katika nchi. Lakini kama mwananchi wa kawaida, mimi mbali na mwanafunzi na maisha ya nje, mimi ni Mtanzania, mimi ni mtoto. Sidhani kama katiba itashindwa kuongelea masuala ya mtoto.
Katiba ni sauti ya mwananchi, ni sauti ya Mtanzania, ni mawazo ya Watanzania, ni nini ambacho Watanzania wanataka katika swala zima la maisha katika nchi yao. Wanataka nchi yao iweje, wanataka sheria ziweje, wanataka serikali iweje. Hiyo ndiyo katiba.
Katiba inaandikwa, inakuwepo, lakini maisha yanafanya nini? Yanabadilika. Ndio maana kuna amendments. Wanabadilisha. Kwa nini wanabadilisha? Kwa sababu vitu vinabadilika, population inaongezeka, watu labda kazi zinaongezeka, investment zinaongezeka, elimu, wanafunzi wanaongezeka kila siku.
Katiba hii ingawaje baadhi ya watu wanasema kwamba inahitaji marekebisho, na ni kweli marekebisho yanahitajika, ya sio kwa kiasi kikubwa kihivyo.
Naweza nikasema kwamba jamii inabadilika, cha kwanza. Na kwa sababu jamii inabadilika, pia hata katiba inatakiwa ibadilike, kwamba katiba ambayo ilitumika miaka ya zamani haiwezi ikawa ni katiba ambayo inatakiwa itumike mwaka huu, kwa sababu jamii inabadilika na katiba inabadilika. Kwa mimi, kwa mtazamo wangu ni kwamba katiba ambayo tunao sasa hivi haiakisi jamii ya sasa hivi ya Tanzania. Mambo makubwa ambayo naona kwamba yakibadilika katiba itakuwa inaakisi jamii yetu. Cha kwanza ningeongelea kwanza process nzima ya kutengeneza katiba, kwamba nani anatakiwa aseme kwamba tunahitaji katiba mpya. Je, ni serikali au ni mwananchi? Sasa kwa sababu katiba ni sauti ya mwananchi, katiba ni mdomo wa mwananchi, basi yeye ndo anayetakiwa aseme kwa sasa ninahitaji katiba mpya, lakini sio serikali.
Serikali itakapoona kwamba kuna sehemu ya kubadilisha, ibadilishe kwenye elimu, iongeze labda vitu ambavyo vitahitajika. Tumeongezewa shule, tumeongezewa nini. Kwa hiyo serikali kama serikali ndio iko attached kujua ni kipi fanya nini kiongeze. Ila tukisema in general elimu lazima maboresho yawepo, social services lazima ziwepo, maji, kila kitu lazima kiboreshwe. Kwa hiyo ndio maana nikasema katiba inaendana na population change na hali ya nchi inavyobadilika.
Kama sheria ambayo ishatungwa na ishatungwa katiba, kikubwa ni kutii kile sheria ambacho kimetungwa, kile sheria ambacho kimepanga, kwa sababu ukienda na tofauti na katiba, na maana kuna enda tofauti na sheria ilivyopangwa, kwa sababu katiba ni sheria ambayo imepangwa.
Ushauri wangu au maoni yangu kwa mamlaka ni kwamba waturuhusu tuwe na katiba mpya, watupe nafasi ya kutengeneza katiba yetu mpya ambayo itaakisi mazingira yetu na itaendana na sheria na mazingira yetu ya sasa hivi, ili tuweze kuishi maisha ya amani, kwa sababu katiba pia unajua ni chanzo cha amani. Katiba ikiwa mbaya, vuguvugu zinakuwa nyingi, yani hivyo panakuwa hamna freedom, hamna democracy, watu wanakuwa aggrieved. Kwa naona kwamba waturuhusu tu tuwe na katiba mpya na waache hiyo process ya katiba iwe fair and neutral. Wasijaribu kuingiza siasa kwenye katiba, kwa sababu katiba na siasa havitakiwi kuingiliana, kwa sababu katiba ni maisha ya wananchi.
Maoni kwa wananchi kwamba tu wafate katiba iliyopo.
Katika katiba kuna elimu unajifunza. Usipojua katiba huwezi kujua nini ambacho utakiwa kiwe sahihi kwako au kibaya kwako. Umeelewa? Kwa ushauri wangu mimi, acha watu wajue sheria. Acha watu wajue misimamo ya serikali. Maana ndio sheria mama.
Imeonekana katika asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania hawaijui katiba yao. So ningekuwa naomba kama ujumbe kwa serikali waweze kufanya Utaratibu ambao inaweza ukawafikia kila Mtanzania kuweza kujua ni kitu gani ambacho kinazungumzwa ndani ya katiba zao, ili wawe na ule ufahamu wa nini kilichopo ndani ya katiba.
Kwanza mimi naomba niseme kwamba katiba sio swala la wanaharakati wala sio swala la wanasiasa, kwa sababu katiba sio siasa. Kwangu mimi naona kwamba katiba ni swala letu wote, na sisi kama wananchi tunaweza kupitia makundi yetu tofauti tofauti na viongozi wetu, kwa sababu hao viongozi wamewekwa ili kupeleka mawazo yetu kwa serikali kuu. Basi watusaidie kufikisha mawazo yetu ili tuweze kupata katiba mpya, kwa sababu bila wao sisi hapa hatuwezi kuifikia serikali kuu.
Mimi kama mwananchi ni kukumbushana tu kwamba bwana, angalau usiteleze hapo ukajitoa mwenyewe kwenye ratiba, alafu kwa sheria kushughulikia.
Naishi ndani ya katiba kwa sababu kila ninayoyafanya ndo anaonilinda. Siwezi nikitoka nje ya katiba maana yake singekuwepo hapa, ningekuwa jela, could have died, umeona? Kwa hiyo ninachokifanya mimi naishi ndani ya katiba. Kwa sababu katiba ndio kila kitu ninachokifanya. Siui, siibi. Katiba sidhani kama kuna katiba ambayo inaruhusu mtu kuiba. No, kwa ninachokifanya mimi ni kuishi ndani ya katiba.
Mimi kama mwanafunzi, kwa kila ambacho na experience hapa maeneo ya chuo, ni kuhakikisha kwamba hichi ninachokipata ninaweza kwenda kukidisseminate ama kwenda kukitawanya katika jamii yangu ambayo wanakuwa wana ufahamu mdogo kuhusiana na swala zima la katiba. Kama vile tunavyokuwa tunavyosoma darasani kuhusiana na mambo mbalimbali ya kijamii ambayo miongoni mwao huwa inazungumziwa ndani ya katiba, basi mimi kama jukumu langu mimi kama mwanafunzi nikitoka hapa inatakiwa niende nihakikishe kwamba jamii yangu nayo inaelimika kwa kile ambacho nimekipata huku katika mafunzo yangu.